Nyota wa muziki wa kimataifa na mfanyabiashara Rihanna amekuwa gumzo tena baada ya kuonekana kwenye jalada la W Magazine akiwa na binti yake mchanga Rocki. Katika makala hiyo maalumu, watu wake wa karibu na marafiki wa tasnia ya muziki wametoa sifa kede kede kuhusu haiba yake na uwezo wake wa kikazi na jinsi alivyobadilika tangu awe mama wa watoto watatu. So mpenzi wake rapa A$AP Rocky amemwelezea Rihanna kama mwanamke wa kipekee mwenye maajabu fulani. Na Rocky alibainisha kuwa ingawa uzazi umembadilisha Rihanna, bado amebaki kuwa mtu mwenye msimamo na falsafa ya hali ya juu kimaisha. Alimtaja Rihanna kama mwanamke mkweli na mwenye mvuto zaidi duniani, na akisisitiza kuwa nishati aliyonayo Rihanna haina kifani na ni mtu anayependa kuona wanawake wenzake wakifanikiwa. Ni moja ya kitu ambacho takiwa kujifunza, hasa wanawake wa kibongobongo ambao chuki imekuwa ni sehemu ya maisha yao. So kwa upande mwingine, mwanamuziki SZA alisimulia uzoefu wake wa kufanya kazi na Rihanna, hasa wakati wa kurekodi wimbo wao wa Consideration, na SZA alimsifu Rihanna kwa kuwa na sikio la kipekee la muziki na kujiamini katika maamuzi yake. Alikumbuka pia jinsi Rihanna alivyomtetea wakati wa tuzo za Brit Awards mwaka 2016, na akihakikisha kwamba SZA anavaa mavazi yanayomfanya ajihisi mrembo na mwenye kujiamini badala ya kuvaa mavazi ambayo yalipendekezwa na washauri ambayo yangemfanya apotee jukwaani. Lakini mbali na huko, pia gwiji la muziki Mariah Carey naye hakubaki nyuma, ambapo alikumbuka mara ya kwanza alipokutana na Rihanna akiwa bado binti mdogo, na Mariah alisema kuwa aliona cheche za ustaa ndani ya Rihanna tangu siku ya kwanza tu anakutana. Wasanii wengine kama Mary J. Blige na Pharrell Williams pia walitoa maoni yao wakimtaja Rihanna kama nguvu ya asili iliyobadilisha mwelekeo wa utamaduni, mitindo na muziki duniani kote. Makala hiyo inahitimisha kwa kuonyesha kuwa siri ya mafanikio ya Rihanna ni kuwa yeye mwenyewe wakati wote, na tangu alipoanza na wimbo wake wa Pon de Replay akiwa na umri wa miaka 17 hadi sasa akiwa mama na bilionea, ameweza kuvunja miko na kuhamasisha kizazi kipya cha wanawake kuwa huru na wenye kuthubutu. Ebana, story imechapishwa na @nex_moko, Voice of Siraji ndo sauti ambayo unaisikia sasa hivi, na hii ni Makini Media. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare, bila kusahau kucomment hapo chini kwenye comment section na kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, IG, Facebook, X zamani Twitter kama Makini Media. I'm out.